Basi tupige magoti tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba yetu, muumbaji wetu wa mbinguni, kwa neema yako ya pekee umeweza kutulinda tangia tulipoanza maisha, na kwa neema yako tumefikia muda huu. Baba, jina lako litukuzwe sana. Tunakuja mikononi mwako tukiwa wadhaifu na wanyonge na tukiwa tumejeruhiwa na mwovu Ibilisi kwa namna nyingi. Tunakusihi Baba yetu ukatusamehe kabisa na kututakasa kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Katika wakati huu ukatutakase na ukubali sasa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Njoo ukaribie kwa njia ya Roho Mtakatifu ili mafundisho haya tunayokwenda kujifunza tuweze kuyaelewa. Mtumishi wako aliyejiandaa, hebu endelea kumtumia ili kwamba asionekane yeye bali ukaonekane wewe. Uzidi kutuongoza sasa katika kipindi hiki na utukufu wako ukadhihirike. Tuna imani Bwana utakuwa pamoja nasi, utatupungukia. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Bwana wetu Yesu. Amina. Basi
Si ninaonekana vizuri lakini
naomba sasa tukae kwa utulivu.
hii hapo inaendelea.
Tukae kwa utulivu, tuwe tayari. Sitakaribisha kwaya kwa sasa. Moja kwa moja nipende kumkaribisha mtumishi wa Mungu aliyejiandaa katika asubuhi ya leo kwa ajili ya kuanza mafundisho yetu. Karibu sana mtumishi.
Wapendwa, Bwana ni mwema. Maranatha,
Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Basi nipende kuwakaribisha kabisa katika kipindi hiki kizuri ambacho tumepata nafasi tena ya kuweza kukutana tangia hapo ambapo tuliweza kukutana katika siku ya leo, usiku wa leo ambao umekwisha kupita na tuliangalia mambo mengi. Basi nipende kuwakaribisha tena. Wangapi mna furaha wapendwa? Amina. Basi wote naona kweli tuna furaha. Basi nipende kualika wote ambao mmehudhuria hapa, na lakini pia nichukue nafasi kualika ambao wameendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo wanatufuatilia katika YouTube. Tunapenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika makambi haya ambayo yanafanyika katika mkoa wa Singida, wilaya ya Ikungi. Tunaweza kubarikiwa kabisa kwa neema ya Yesu Kristo. Basi wote walioko mtandaoni wanaotufuatilia pia tunawakaribisha muweze kuendelea kuwa pamoja nasi.
Amina.
Basi tulioko hapa tuendelee na masomo yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, na nilielezea jana habari ya afya nikagusia, lakini sasa nitaomba nigusie unabii. Afya tutaelezea tu baadaye tukipata nafasi. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda nayo tunaunganisha kwa namna hiyo, ila sasa hivi wacha tuangalie kwanza unabii. Mnasemaje wapendwa?
Amina.
Tutakuwa tunabadilisha ladha kwa namna hiyo na jina la Bwana litaendelea kutukuzwa.
Amina.
Basi kwa siku ya juzi kama no, ni jana ambapo tuliangalia habari, ilikuwa ni juzi, tuliangalia ajenda ambazo maraisi, na tukachukulia mfano rais wa nchi yetu, tukaangalia vile ambavyo anasukuma ajenda hizi kwa namna ambavyo wameelekezwa, na tukaangalia sio kwamba tunasema kwa lengo baya, bali tunajifunza utimizo wa unabii wa Biblia ambavyo umelenga haya mataifa. Na leo tutaenda kuangalia mwendelezo wa vitu ambavyo vinaendelea duniani ambavyo vimetabiriwa katika kitabu cha Ufunuo, na nitatembea tu katika kitabu cha Ufunuo, na leo naomba twende kitabu cha Ufunuo hicho, Ufunuo 13. Hapo ndio tutaenda wapendwa, kuangalia nini ambacho. Twende kwa haraka haraka kwa mnyama yule wa pili. Mnyama wa pili tulisema ni utawala gani? Utawala wa Marekani. Kumbuka tulisema Ufunuo 13:1 mpaka 10 tuliangalia kwamba ni utawala wa upapa, si ndio? Lakini Ufunuo 13 mstari wa 11 mpaka huko mwisho tunaangalia ni utawala wa Marekani ambao ndio utatumiwa Ili kuendesha ajenda za utawala wa upapa. Upapa ukiwa ujulikani sana kwa sababu Marekani ikiwa inatengeneza njia kwa ajili yake. Ufunuo 13:11. Twende haraka haraka msomaji wangu.
Anasema neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka katika nini? Ndio.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana
Huyu mnyama alikuwa na pembe mbili mfano wa nini?
kondoo, akanena kama joka.
Endelea. Akanena kama joka. Tulia. Mfano wa mwana kondoo maana yake nini? Mnyama tunafahamu, tumekwisha kujifunza haya mambo ili tuweze kuepusha muda. Tunajua kabisa mnyama ni utawala, si ndio? Au ufalme, si ndio? Sasa tunaona kwamba huyu mnyama anatoka katika nini? Nchi. Nchi katika unabii tunazungumzia nini? Nchi tunaposema katika unabii tunazungumzia nini? Tawashirikisha hapa, tutakuwa tunajifunza lakini pia tunaendelea kwa kasi zaidi. Nchi ni nini? Kwa nini huyu mnyama anatoka katika nchi? Kwa nini utawala unatoka katika nchi? Twende haraka haraka. Nahitaji tujibu tu kwa haraka haraka alafu nitakazia sauti haya hapo.
Mahali pasipokuwa na watu.
Amen. Mahali pasipokuwa na nini? Huu utawala unatoka mahali pasipokuwa na watu. Kuna mtu mwingine anajibu tofauti. Mahali ambapo hakuna watu maana yake sasa ni nini? Utawala unaotoka mahali pasipo na watu ni utawala gani huu ambao tunaona kwamba historia yake inaonyesha kabisa ni taifa ambalo lilianzishwa mahali ambapo kulikuwa hakuna watu? Ukienda katika historia tunapata ni taifa moja tu ambalo tunaona kwamba lilianzishwa kwa namna ya pekee na ya ajabu. Kwa sababu gani? Mateso ambayo tunaona utawala wa upapa uliyaweka kuanzia mwaka gani mateso ya upapa yalianza? Kutokea mwaka 538 ilichukua muda wa miaka mingapi? 1260. Tukijumlisha hapo tunapata ngapi? 1790 na ngapi? Na 8. Haya mateso yalizidi. Kimsingi tunapozungumzia kuna kitu kinaitwa zama za giza. Zama za giza katika unabii kimsingi zilianza tu pale kanisa la Rumi lilipoingia katika madaraka. Sijui tunaelewana? Lakini kufikia mwaka wa 538 hapa ndio tunasema giza likawa totoro. Tunaposema giza likawa totoro, maana yake mateso yakaanza kwa watu wa Mungu. Lakini zama za giza zilianza toka kanisa la Rumi tulipoanza utawala wake. Sasa naomba twende taratibu sasa hapo. Mateso haya yalichukua muda mrefu sana, kwa miaka 1260, ni miaka mingi sana. Watu wa Mungu wakipitia katika mateso. Lakini tunaona sasa hawa watu wa Mungu baadaye wamepitia katika mateso, japokuwa sabato ilikuwa imefunikwa, hata hawaijui hawaitambui, imefunikwa na huu utawala. Tunaona kwamba Mungu akaanza kunyanyua watu kwa ajili ya kutafuta ukweli wake ili kuweka hadharani, kama vile tulivyoona siku ile kwamba Matendo 17:30 tukaona hatutasoma, lakini tuliona kwamba zamani za ujinga Mungu alijifanya kuwa asifanye nini, lakini Mungu huwa anaweka njia ili kufunua ukweli wake, na hapo ndipo ataanza kuhesabu kwamba yule ambaye anasikia ukweli au anapuuzia ukweli afu anaukataa, hapo sasa ndio ataenda kukutana na nini?
Hazioni
Na hukumu. Yaani kimsingi Mungu, yani tunaposema Mungu kwamba unajua kuna taswira pia ya Mungu ambayo hatutakiwi tuwe nayo. Yaani Mungu sio muuaji kama vile ambavyo shetani amebadilisha tabia ya Mungu. Tunapozungumzia kimsingi hukumu, maana yake mtu anapata malipo yeye mwenyewe kutokana na alichokichagua.
kabisa.
Ila Mungu anakuwa ameweka kabisa uchaguzi yani wa namna ya pekee sana. Ila tunapochagua makosa, maana yake sisi wenyewe ndio tunakuwa tumechagua kujiangamiza wenyewe. Tunaelewa wapendwa hapo? Sasa utawala wa Rumi au utawala wa upapa ambao kupitia dola ya Kirumi uliibuka, tutaona baadaye. Nimeanzia mbele lakini tutarudi nyuma tu kuangalia vizuri, kwa sababu nataka nikazie mambo fulani mbele, ndio amenibidi nianzie hapo. Sawa wapendwa, lakini tutaelewana. Sasa mateso yalipoendelea, tunaona kwamba Mungu akanyanyua watu ambao waliumia sana kuona kwamba Haya mateso tunakosa uhuru hata wa kumwabudu Mungu. Kumbuka siku zote dini na serikali vikiungana kunakuwa na shida, na hicho ndio tunaenda kukiona kwamba sasa hivi ndio kinafanywa kwa kasi ya ajabu. Yaani maana yake tunarudi kwenye giza totoro. Tunaenda vizuri hapo. Ehe. Sasa utawala wa Rumi au upapa tuseme, ili ueleweke vizuri, ulipotesa watu wa Mungu kwa muda wote huo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kristo Colon. Wangapi tumewahi kumsikia kwenye Pambano Kuu? Hatujamaliza Pambano Kuu. Maana ulize hapa, wangapi tumeshamsikia Kristo Colon? Hatunyoshe mkono. Narudia tena, wangapi tumemsikia mtu anaitwa Kristo Colon? Jamani, yuko kwenye Pambano Kuu. Haya, utamtafuta. Pambano Kuu tunazo.
Ndio kabisa.
Haya, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kristo Colon, na hisi baadaye ndio walikuja wakambadilisha jina wakamuita nani? Na hisi ndio huyu wanamuita Christopher Columbus, si ndio? Wangapi hasa huyo tumeshamsikia? Ehe, ambaye tunaona kwamba baada ya mateso kuzidi kabisa kwenye bara la Asia kule, tunaona, si ndio? Tunaona kwamba mateso yalipozidi akawatafuta wenzake akamwambia, jamani, hatuwezi tukapasua bahari tukaenda mahali hata huenda tukapata sehemu ya kuishi. Wenzio wakawa hawamuelewi, yeye akaazimu kwenda peke yake, akapasua bahari. Kumbuka tunajua dunia yetu imezungukwa na maji, si ndio? Akapasua bahari, alipoenda akakutana na nchi moja ambayo ilikuwa ni nzuri, nchi ambayo kimsingi alipoiona akasema ha, ilikuwa ni nchi nzuri sana. Akarudi akawaambia wenzake, jamani, nimekutana na nini?
Nchi nzuri.
Nchi nzuri kule. Kwa hiyo wakatoka sasa na wenzake, ndipo wakaenda kule, wakaenda sasa kuanzisha kitu ambacho tunaona kwamba walianzisha sasa utawala wao wenyewe, lakini kupitia mahali ambako kusiko kuwa na watu. Mwisho wa siku sasa ndio wakaweka utaratibu kwamba huku tunaenda kukataa kabisa mfumo uliokuwepo kule. Hivi ilikuwa ni Asia au Ulaya? Hivi Vatican iko bara gani? Ni Ulaya. Tunaenda vizuri hapo. Nisije hapo nilikuwa nimechanganya hapo nasema Asia watu na, lakini Ulaya, si ndio? Ehe. Kwa hiyo walipoenda kule wakaanzisha sasa hicho kitu. Nataka nielezea hapa kwa nini mwenye pembe mbili. Yaani ndio lengo la kuanzia hapo. Pembe mbili, mwenye mfano wa pembe mbili au hebu soma vizuri hapo msomaji wangu. Tunataka tusiende kinyume na maandiko. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika nini?
Nasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi,
Haraka haraka. Utawala huu unatoka katika nchi, maana yake kusiko kuwa na watu.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Tulia sasa hapo. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa nini?
Wa mwana kondoo.
Aha, sasa tuanze historia ya taifa la Marekani. Lilianzisha utawala wake sasa likiwa na sera mbili. Sera ya kwanza ilikuwa ni ya nini? Twende sasa hapo tuchangie wote. Sera unanyosha tu mkono na kutaja unasema. Sera ya kwanza ilikuwa ni nini? Taifa lilikuwa linawakilishwa kama nini mzee wangu? Dini na serikali. Haya, mwingine. Dini na serikali, mwingine.
Uhuru wa dhamiri.
Uhuru wa dhamiri, mwingine. Nataka twende. Nini maana ya pembe mbili mfano wa mwana kondoo? Zile pembe mbili ziliwakilisha nini? Karibuni wapendwa. Haya yote yako kwenye Pambano Kuu na paraphrase tu ili nipite haraka haraka. Nini maana yake? Nyosha mkono, usiogope kusema. Mzee wangu tena. Protestant. Amen. Haya, nimeongezea hapo ili twende haraka. Ilianzisha vitu viwili hapo. Kuna kitu tunakiita Republican. Republican kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili jamani, Republic of Tanzania sio ni nini? Ile Republic maana yake ni nini?
Jamhuri. Unaona hicho kitu? Nataka twende vizuri hapa, twende taratibu. Ilikuwa na sera mbili, hiki kulikuwa na ni ya kijamhuri sawa, lakini na Kiprotestanti. Kimsingi Kiprotestanti maana yake walikuwa dini na serikali visiungane kwa pamoja, yaani hivi vitu viwili viende tofauti, dini jiongoze kama dini, serikali iwe kama serikali. Maana yake nini? Serikali isiingilie masuala ya dini. Hiki kitu ndicho walikisimamisha na ndio ulikuwa msingi wa taifa la Marekani. Ndio maana ya kusema kwamba yule mnyama alikuwa na pembe mbili. Hapo tu alikuwa na pembe nini? Mbili. Aha, kuna neno linaongezeka. Pembe mbili kama nini?
Mfano wa
Mfano wa mwana kondoo. Nini maana ya mwana kondoo? Kondoo ana tabia gani? Karibu mzee wangu. Mpole. Wapendwa, twende vizuri. Watoto tunaenda vizuri. Kondoo maana yake nini? Sifa yake?
Pole sana.
Mpole. Amina. Tunaenda vizuri. Sasa maana yake sasa taifa hili lilianzishwa lakini likawa ni pole. Pole maana yake nini? Lazima tafsiri hapo iongezeke. Upole maana yake nini? Twende pamoja hapo, tunashirikishana ili twende pamoja. Upole maana yake nini? Haina vurugu. Hapo kuna amani. Amina. Hapo unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Kingine ndio uhuru wa dini. Kingine upole, hofu ya Mungu. Kingine aha, namalizia kitu kimoja sasa. Taifa hili lilikuwa pole, yani maana kwamba lilitetea, lilisimamia kwamba kuna mtu ametaja uhuru wa nini? Tuweke dhamiri, sawa? Maana uhuru wa dini utaingia humo. Yaani maana yake tukizungumzia dhamiri kwamba mtu anafanya kitu yeye mwenyewe bila kufanya nini? Yaani kwenye masuala ya Mungu asibuguziwe. Hata kama anasema sasa hapa maana yake ilikuwa hata kama anaabudu jiwe. Yaani maana yake tu kwamba yeye maadamu ameamini hivyo kutokana na imani yake, ila awe nini? Sisi tunaelewana pia? Ndio taifa ambalo sasa likawa ni pole, lakini pia likawa ni taifa ambalo ikawa ni nchi ya makimbilio. Kwa hiyo watu wakaanza kufurahia walipokuwa wakifika katika nchi ile, wakifika katika taifa lile, walikuwa wana mioyo yao inasuzika, maana kila mtu anaabudu vile ambavyo anaweza. Kumbuka hapo akilini wametoka kabisa kwenye mateso. Kule lazima uabudu hapa, lazima ufanye hiki, usifanye hiki. Maana yake kule walikuwa wanakuwa huru. Kwa hiyo ndio taifa hili la Marekani likaanza. Haraka haraka sasa tunasonga hapo mbele. Tulia, usi nani, umeshasoma. Tunaona kwamba lilikuwa na mfano wa mwana kondoo. Kuna neno hapo lakini. Ukisikia sentensi lakini, maana yake kuna kitu kingine tofauti mbele ya safari. Fulani ni mzuri lakini, maana yake kuna kitu kinaenda kutofautisha, kuweka kipingamizi au kuweka kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa na sifa ya tofauti. Biblia inasema lakini ikanena kama nini? Joka ni nani? Haraka haraka.
tano.
Joka ni shetani. Joka ni shetani. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Joka ni nani hapo? Sasa nahitaji tupeane muktadha mwingine ambao tunazidi kupanuana katika mawazo, sawa? Kimsingi unapozungumzia joka, joka kwa tafsiri yake ya haraka haraka ni shetani, lakini shetani hawezi kwa haraka haraka tukamuona. Umeshawahi kumuona shetani anakuja sana anapatia utawala hivi, unamwona huyo shetani anampa.
Hapana, mawakala wake
Anatumia nini? Mawakala. Na mawakala hawa ni akina nani?
binadamu.
Binadamu. Binadamu hawa ni kwa nani? Sifa yao watawala. Hivi tunaelewana? Joka akamkasirikia yule mwanamke. Hapa joka inamsimamia kiongozi ambaye alikuwepo, ambaye ndio alikuwa anatumiwa sana shetani kukamilisha ajenda zake. Hapo tunaelewana?
Ndio
Maana yake sasa joka kwa hiyo sentensi hapo atakuwa ni nani?
tawala
Utawala gani?
Warumi.
Kiongozi wake akiwa ni nani?
Papa.
Nimesema hapo kwenye joka akamkasirikia mwanamke, maana yake nimekurudisha Ufunuo 12, si ndio? Yaani hapo nitaka ukinielewa hapo tunarudi sasa kwenye 13. Hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo joka alipomkasirikia mwanamke kwenye Ufunuo 12, yule mwanamke si alikuwa ni kanisa, si ndio? Haya, ni utawala gani ambao ulikasirikia kanisa? Ukiwa Rumi, si ndio? Ikiwa no, chini ya nani? Nani alimuua Yohana? Nani aliyemuua Yohana? Chini ya Herode. Hapo tusije tukasahau wapendwa, sawa? Kwa hiyo hapo ukizungumzia joka lazima utoe ufafanuzi, uanzie kwa, yani joka uzungumzie shetani, lakini ujue kwamba shetani anatumia nini? Mawakala wa kibinadamu ambao ndio utawala ambao unasimama, utawala wa Kirumi chini ya Herode. Hapo tuko sawa hapo? Wangapi tunaenda sawa? Turudi sasa Ufunuo 13. Ndio. Karibu. Intervene, karibu. Mpe mic, mpatie mic. Yaani tunaenda hapa haraka haraka vizuri kabisa kwa neema ya Kristo. Karibu. Mpatie hii huku mnairekebisha hiyo.
Nataka kusema ni kwamba katika Ufunuo 12 kuna majoka wa aina hizi. Kuna majoka wa aina ngapi? Mbili. Joka wa kwanza anatambulisha akiwa na vichwa vingapi? Vichwa saba, sijui na nini na nini. Shetani hajawahi kuwa na vichwa saba. Tafasiri yetu ile ile ya huku kidogo na huku. Unapozungumzia joka mwenye vichwa saba, unaenda kwa yule mnyama mwenye vichwa, unaongelea Rumi. Halafu ukienda kwenye Ufunuo 12 ile fungu la 7 anasema palikuwa na vita mbinguni, sijui joka akanaini akatupwa, anatoa tafasiri yake kwenye fungu la 9 kwamba huyo ni Ibilisi na nani? Kwa hiyo tuwe tunaenda na hizo. Ndio anachotaka kukwambia hapo kwamba yule joka aliyemkasirikia mwanamke ni huyu joka wa kwanza mwenye vichwa vingapi, ambao ni utawala wa nini? Wa Rumi. Zote hizo ziko pale kwenye Ufunuo 12. Nitaka kuweka sawa hapo.
Amen. Amen. Tunaenda pamoja sasa. Haya, tupungiane mkono kama tunaenda pamoja. Punga tu mkono hata kama hivi tu tutaona. Haya, tuendelee. Sasa tunaenda Ufunuo 13. Ufunuo 13:1 kwenye utawala wa upapa hapa. Utawala huu wa upapa na yenyewe tunasema kwamba, hebu soma Ufunuo 13:1 kwa haraka haraka hapo ili nikukimbize huko haraka. Tunaenda haraka lakini kwa kuelewana kwa neema ya Kristo. Anasemaje Ufunuo 13:1?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama akitoka katika nini? Bahari, mwenye pembe 10.
mwenye pembe 10,
Bahari nini katika unabii? Watu wengi, si ndio? Jamii, jamaa, lugha na makutano, si ndio? Watu wengi. Maana yake huu utawala umetoka kwa watu, si ndio? Haya, mwenye nini?
mwenye pembe 10
Mwenye vichwa saba na pembe ngapi?
10.
Kwa pointi sasa ya yule mmemwelewa hapo, si ndio? Maana yake utawala unatoka kwa utawala gani huo ambao ulikuwa na vichwa saba na pembe 10? Utawala wa Kirumi. Hapo tunaenda vizuri.
Ndio.
Aha, endelea hapo, malizia.
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10, juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na jua, endelea. Endelea, tutakuja kupita huko.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Hivi umefika mahali joka, umesoma mahali kwenye joka? Haya tuendelee. Na tafuta joka hapo, haya tuendelee.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Endelea.
Yule
Aha, tulia sasa hapo. Yule nani?
joka
Kuna joka tena hapa. Akafanya nini?
akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo
Aha, yule joka tena hapa tunaona kuna joka ambaye anampa nini? Na nini? Kwanza nguvu zake, si ndio? Kiti chake cha enzi na uwezo nini?
mwingi.
Aha, joka hapa ni nani? Mikono. Nataka tuende taratibu sasa hapo. Hapa joka ni nani? Nyosha mkono nitakuchagua. Haya, karibu mtoto. Hapa joka ni shetani. Haya, ndio. Haya, mwingine. Kumbuka.
Tumesema tunaenda na muktadha hizi, yani hapo lazima tuelewe kabisa hapo, kwa sababu shetani tumeona kwamba shetani hajawahi kujitokeza mwenyewe. Mimi ndio shetani na wapo utawala, si ndio? Maana anatumia mamlaka. Sasa hapa tunaona kwamba huu ni utawala wa upapa, si ndio? Tumesema hivyo. Maana yake tutajua sasa kwamba nani aliyoupatia mamlaka. Hapo nimefafanua sasa, na yani nimezidi kupanua jawabu, si ndio? Haya, karibu jamani, simchagui mzee kwanza. Mzee ananyoosha peke yake, natafuta na vijana. Vijana tunyoshe mkono. Ehe, joka hapo ni nani? Mtoto ameshasema shetani, ndio tunakubaliana naye. Haya, joka hapo ni nani? Jibu lingine.
Utawala wa Rumi.
Tawala wa Rumi, Rumi ya kipagani.
Ndio.
Jamani, tunaenda vizuri hapo. Sasa ikiwa inaongozwa na nani? Kwa sababu huku tulimtaja Herode, si ndio?
Ndio.
Akiwa katika utawala wa Rumi, si ndio? Na ndipo tunaona kwamba hata Yesu alipozaliwa, si ndio alitoa ile sheria ya kuua watoto wadogo. Tunaelewana hapo? Maana yake hapa kuna kiongozi ambaye ameupatia utawala wa upapa sasa madaraka. Alikuwa ni kiongozi gani? Karibuni. Ehe. Mnaoandika msiache kuandika, hivi vitu ni vya muhimu sana. Haya, naenda hapo haraka ili tukimbie kule, maana muda unazidi kwenda. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa, karibu mzee wangu, Konstantini. Hapana. Konstantini mzee wangu, hapana. Jaribu la pili tena. Kumbuka, narudia hapa, utawala wa upapa, yani Konstantini alitoa ile amri ya Jumapili mwaka gani? 320 na ngapi? Na moja, si ndio? Utawala wa upapa umekuja kuanzishwa na kupewa nguvu zake mwaka mia ngapi? 508, sio 38. 508. 538 ni mateso yalifanya nini? Yalianza. Ila upapa wenyewe ulianza kupewa kabisa madaraka na nguvu 508. Chini ya mtawala gani? Hapo ndio natafuta. Nani? Dakika moja natoa. Sekunde 5 kwa kila mtu. Haya, mtawala gani hapo? Na? Nero? Hapana. Nero alikuwa ni muda nyuma kabisa huko. Huyu alikuwa ni hata kabla ya Konstantini. Maana yeye kwenye miaka ya 70 huko ndo miaka ya ngapi huko ameoa mitume akina Paulo. Huko ni nyuma kabisa. Nani huyu mtawala? Hapana, yani mpaka tutampata. Najua kuna mtu analo hili jawabu ana sita sita. Sema tuendelee. Nani mwingine? Sema kwa sauti. Justinian. Amina.
Amina.
Wapendwa, hiki ndicho kitu ambacho tunahitaji kujifunza. Justinian huyu ndio alikuwa ni mtawala ambaye aliupatia mamlaka utawala wa upapa. Yaani ni sawa, tutakuja tuone baadaye huko sipiti jeraha la mauti likapona. Maana yake hapo nani alilipa nguvu, tutakuja tuone. Maana yake ni watawala ambao walilipa nguvu. Sisi tunaelewana? Sasa turudi Ufunuo 13:11. Tumeshaona sasa hapo. Wangapi tumeelewa hapo kwa kifupi tu hapo kidogo? Kuna mtu tumemwacha nyuma? Naomba sasa twende hapo. Endelea sasa kwenye utawala au utawala wa Marekani, huu mnyama wa pili. Tunaenda Ufunuo 13, tunaenda hapo 12, si ndio? Tunaenda 12.
Ndio.
Endelea.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza
Sasa utawala wa Marekani, naombeni twende taratibu, unatumia uwezo wa mnyama yule wangapi? Wa kwanza mbele yake.
mbele yake, naye ifanye dunia na wote wakao ndani yake,
Tulia kwanza. Kumbe utawala wa Marekani unatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza alikuwa nani? Mnyama wa kwanza alikuwa nani? Upapa. Maana yake twende na tafsiri sasa halisi. Marekani yule mnyama, Marekani inatumia uwezo wa nini? Wa upapa. Hapo tunaenda vizuri. Haya, tuendelee. Alafu unafanya kitu gani? Naye
naye ifanye dunia na wote wakao ndani yake
Marekani ndio itaifanya dunia yote
wamsujudie mnyama wa kwanza.
na wote wakao ndani yake wasujudie upapa. Hapo tunaenda vizuri sasa.
Endelea.
Ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Ambaye jeraha lake la mauti lilifanya nini wapendwa?
Lilipona.
Lilipona. Jeraha la mauti, kwanza jeraha maana yake nini? Mkono hapo haraka haraka. Jeraha maana yake nini? Hivi jeraha maana yake au kimepata tu pigo, si ndio? Yani Biblia kuita jeraha, yani mpaka unasema kwa sababu jeraha, mtu akipata jeraha si umeumia tu hapo, ila unaweza ukapona na ukaendelea, si ndio? Aha. Nini maana yake? Haraka haraka, sekunde hata 3, 4, 5. Nini maana ya kupata jeraha? Maana yake nini? Twende taratibu, tunahitaji kwenda na watoto. Hawa watoto wanatakiwa wakasimame kuhubiri ujumbe, na ndio maana tunaenda nao vizuri. Watoto wadogo, nini maana ya jeraha la mauti au jeraha ambayo huyu mnyama alikuwa na jeraha, maana yake nini? Vijana, tunaenda kwa vijana. Nini maana ya jeraha? Alikuwa na jeraha huyu mnyama, tena yule wa kwanza alikuwa na jeraha. Jeraha lake lilikuwa ni lipi? Nini maana yake? Karibu. Karibu. Tunaenda haraka haraka, hamna kusinzia hapa. Maana yake tunashirikishana. Jeraha, jeraha, jeraha. Karibu Moses. Kudhoofika kwa upapa. Tutumie hiyo hiyo tafsiri, si ndio? Maana yake upapa ulidhoofishwa. Ulipewa pigo kwa sentensi ya mzee. Ulipewa pigo na nani? Ulidhoofishwa na nani? Haya, tuendelee hapo, Tuendelee hapo. Ulidhoofishwa na nani? Kule mwisho kabisa, mzee wangu. Sema tu tutakusikia, nitaipaza sauti. Utawala wa Ufaransa, si ndio? Chini ya kiongozi wake nani? Kamanda alikuwa ni nani? Yule kamanda alikuwa ni nani? Kamanda ni nani? Berthier. Mtawala wake alikuwa ni nani? Napoleon. Sawa pendwa? Ndo alienda kumkamata nani? Utawala wa upapa ambao kiongozi wake, unajua tunaposema upapa, wengi hapa unajua kuna watu wanasema unajua usitaje kabisa mtu mwenyewe, uelezea tu utawala wenyewe na nini. Hapana. Yaani kwa mfano tunaposema mateso kwa watu wa Mungu, tunajua upapa, utawala wa upapa utaleta mateso, lakini lazima tutaenda exact kwa mtu mwenyewe mhusika anayekuwepo kwa wakati huo na atakaye kuwepo.
Kabisa.
Yaani kwa mfano leo, hebu itukane serikali ya nchi yoyote, nani atakuadhibu?
Rais.
Si tunaelewana? Ila kwa sababu adhabu ya rais inaweza ikapita na watendakazi. Mnamkumbuka yule alienda kwa Yesu akasema mimi nami nina ambao huwa anawaagiza. Kwa akaonyesha imani kwa Yesu kwamba hata Yesu anaweza akasema. Ona Yesu kupitia roho wake akaenda kumponya nani?
Mtumishi.
Hapo tunaelewana?
Kabisa.
Haya, sasa naomba tuende vizuri sasa hapo. Wangapi tunaelewana? Watoto tunaenda pamoja? Tusikizane twende pamoja, sawa? Haya, kwa maana hiyo sasa utawala wa Ufaransa kupitia watawala tuliowataja, tunaona kwamba wakamkamata papa wa wakati huo ambaye alikuwa ni nani? Papa Pius wa sita, si ndio? Ndio tunaona kwamba wakamshika wakamweka gerezani, si ndio? Mwaka gani aliwekwa gerezani? Gerezani aliwekwa mwaka gani? Huo ni mwaka aliyokufa, si ndio? Aliwekwa gerezani mwaka gani? 90 na ngapi? Mwingine 96. Kitabu gani? Haya, tutaendelea kupapasa na kutafuta, si ndio wapendwa? Ila mimi ninafahamu tu mwaka 93. Yaani kuwekwa gerezani ila mpaka kufa, maana yake alikaa kwa muda hapo alafu akafa mwaka 1790 na ngapi? Alikufa kwa kufanya nini? Nilisikia kwa kutobolewa macho. Na nyinyi mtafuatilia, si ndio? Ila sisi unabii tunaoangalia pale ni kufa, si ndio? Yaani huo ndio kitu kikubwa. Hivi vingine havitaji hata kutuweka katika mabishano, ila ukifuatilia tu pale utagundua kulikuwa na mambo kama hayo. Sasa maana yake ndio kutiwa jela, yaani utawala wa upapa ulizofishwa. Maana yake utawala wa Ufaransa sasa ukawa umeumaliza utawala wa upapa. Sio umeumaliza, umeupatia jela, si ndio? Sasa naomba tuendelee sasa hapo. Yaani hapo nimeonyesha kwamba Utawala wa Marekani utafanya dunia yote usujudie utawala gani? Wa upapa ambao ulipewa jeraha la mauti. Ndio tulikuwa tunaelezea maana ya jeraha la mauti, si ndio? Haya, tuendelee hapo haraka haraka, Ndio. Twende haraka haraka hapo, Ndio.
Anasema naye aifanya dunia yote na wakao ndani yake wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake mauti lilipona.
Tayari tumesoma, endelea.
Naye afanya ishara kubwa,
Eti anafanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi.
Hivi kufanya moto mkubwa kushuka kutoka mbinguni maana yake ni nini? Karibuni mikono. Anafanya ishara kubwa, utawala wa Marekani huo unafanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Ni kitu gani? Karibuni mikono.
Miujiza.
Amina. Kuna mwingine anajibu tofauti na hilo. Ni miujiza. Yaani maana yake watu watahisi kana kwamba mbona kama kweli Mungu anatenda nyakati hizi, lakini ni miujiza. Na wapendwa, swala la miujiza tutaligusia tukipata nafasi. Hamna kitu ambacho kitaenda, Ellen ameandika, kitaenda kuwasumbua Wasabato kama swala la miujiza. Umizimu bado hatujauona, ila tusubiri, kwa sababu kuna kitu kwenye miujiza, umizimu, kuna hali ya wafu. Unajua ile hali ya wafu tunaisoma tu, lakini wapendwa, ni kitu ambacho kitaleta kustaajabisha kwingi. Hapo sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Na sasa hivi shetani anaongoza wakati mwingine kupitia mashetani, yani malaika waovu kwenye maumbo ya kibinadamu. Wangapi wanajua hilo? Lakini pia Mungu anatenda kutuokoa kupitia pia namna hiyo ambayo shetani yeye huwa anafanya nini? Bandia, counterfeit.
Maigiza.
Sawa jamani? Sasa naomba twende taratibu hapo. Kwa hiyo miujiza itatendwa mingi. Tunakumbuka kuna kitu ambacho kinaitwa Ufunuo 16:13. Kuna kitu gani hapo? Soma haraka haraka Ufunuo 16:13. Kuna hii chain ya hawa watatu. Ni ya makini sana tuielewe. Endelea. Anasema ndio.
Anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Yohana anasema nikaona roho tatu za nini?
za uchafu vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka,
Zilizofanana na nini? Atulie hapo. Zilitoka, usikae. Zilitoka katika kinywa cha yule mmoja nani? Watoto, joka ni nani?
Shetani,
Aha, tunaenda vizuri. Nani mwingine?
na katika kinywa cha yule mnyama,
Wa pili zikatoka kwa yule nani? Mnyama.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Aha, tulia sasa hapo. Kuna chaini ya hawa watatu ni ya msingi mno kuielewa. Kwanza inaanza kwa joka, alafu inakuja kwa mnyama, alafu inakuja kwa nabii wa uongo. Na hiki ndiyo chaini ambayo tunatakiwa tuifahamu. Maana yake utawala wa papa tunajua kabisa unatoa nguvu zake kwa joka, shetani mwenyewe. Utawala wa Rumi ulikuwa unatoa huko huko. Kwa hiyo shetani anazipitisha kwa chaini, mnyororo. Maana yake kutoka kwa shetani, kutoka kwa utawala wa papa unakuja kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo anasimamia kitu gani hapo? Mikono. Nabii wa uongo anasimamia nini hapo? Nyosha tu mkono alafu tunakuchagua haraka haraka. Nabii wa uongo anasimamia nini? Acha mzee wangu kijana mmoja tumempata hapa. Karibu. Mafundisho ya uongo. Hapana. Inaweza ikawa ndio, si ndio? Ila kuna kitu ambacho nakihitaji kabisa cha kutuelewesha vizuri. Mzee wangu kule mwisho, makanisa ya uongo ni kweli. Kumbuka nimeanza joka, utawala huu, si ndio? Tunaelewana hapo? Mnyama, utawala huu, si ndio? Mamlaka hii, si ndio? Nabii wa uongo maana yake ni anasimamia nini? Mamlaka au utawala. Hapo tunaenda vizuri. Utawala gani sasa huo ambao unasimamiwa hapo na nabii wa uongo? Labda nikiweka hivyo ndio swali linaeleweka, si ndio? Haya, karibu, karibu. Utawala wa Marekani. Sawa pendo? Hii chain lazima tuiangalie kutoka kwa joka, mnyama pamoja na nabii wa uongo. Nabii wa uongo anasimamia nchi ya Marekani, ambao kupitia nchi ya Marekani ndio hizo.
Zote dini sasa hivi zenye mafundisho ya uongo, msingi wake umekitwa pale. Yaani kimsingi Marekani ina hivyo vitu vya ajabu. Makanisa unayoyasikia yanamwabudu shetani kabisa yameanzishwa kule, ambao mpaka sasa hivi yameenea mpaka hata Tanzania yapo. Kuna makanisa yanaitwa kabisa kanisa la shetani. Makanisa yote yale ya kiroho, nikisema kirohoroho, yani unakuta yani ni sijui nini, yani wao wanasema tunaongozwa na roho. Yaani anaweza akatoka tu akasema roho ameniambia hivi, roho ameniambia hivi. Yaani wao waongozwi na neno. Wakwambia sisi tunaongozwa na roho, acha kwenda kimwili, wanakuambia. Sasa naomba twende sasa hapo. Endelea, endelea haraka haraka. Kuna kitu nahitaji tukifikie hapo ambacho nahitaji tukione.
Endelea, anasema
Ehe.
naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Utawala huu wa Marekani utawakosesha wakao juu ya nchi. Kwa nini?
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Aha, hayo yote maishara ishara waliosema kwenye makanisa ya uongo na nini ambayo yameenea sasa hivi katika dunia yote, si ndio? Ambao wao ndio chanzo cha kuyaanzisha na kuyasambaza, yameenea duniani kote. Hivi hamjawahi kusikia hata Marekani, yani wazungu wao wananena kwa lugha kama Waafrika? Sio kwamba sisi ndio tuliwaiga wao kule. Kimsingi masuala hayo ya kunena kwa lugha manini, yaani unamshangaa mzungu anaongea kile kile kitu Waafrika wanachoongea, hata kukirudia. Nadhani tunayafahamu hayo malugha, si ndio? Hebu endelea, endelea hapo. Tunatafuta kitu fulani, twende haraka haraka.
Endelea, anasema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio? Ehe. Ehe. Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu. Kumfanyia nini?
Sanamu.
Biblia ya Kiingereza inatumia neno image. Hapo naomba sasa twende vizuri upate tafsiri mpya. Ila wengine inaweza isiwe mpya. Nini maana ya image? Yaani sitaki kwanza twende kwa Kiswahili. Nataka tutoke kwenye Kiingereza pale. Image. Image maana yake nini? Yaani kwa tafsiri ya kawaida ukiacha ile neno ambayo imetumia, maana mtu akiuliza image kwa haraka haraka huwezi kumwambia sanamu, si ndio? Yaani huwezi tu kumwambia mtu sanamu, si ndio? Image maana yake nini? Kwani wewe, haya ngoja nikuulize, kwenye picha mle huwa kuna faili zinaonyesha image, si ndio? Huwa unalitafsiri haraka haraka sanamu? Eh? Ah, huwa unatafsiri nini? Ndio, karibu. Ehe, hiki ndicho nakitafuta. Taswira, image. Wangapi tuna vioo nyumbani kwetu? Vioo, kioo tu. Ehe. Watoto, wangapi tulishawahi kujiangalia kwenye kioo? Nyosha tu mkono. Aha, ukijiangalia kwenye kioo, nini unachokiona kule kama nyuma ya kioo? Japo ukishika ushiki, ila unaona kama nyuma. Kuna nini? Taswira yako, si ndio? Haya, naomba sasa twende vizuri hapa. Yaani maana yake sasa hapa tunaona kwamba utawala wa Marekani unaenda kufanya taswira, image, kumfanyia taswira. Unaanza kuona sasa kuna maana ambayo tunaitafuta hapo sasa ili tuielewe vizuri. Maana Biblia ya Kiswahili imesema tu sanamu. Sasa sanamu ni kitu gani? Yaani maana yake sanamu, maana ukienda tu haraka haraka unasema ni muungano wa nini? Lakini lazima tupate maana kubwa hapo, si ndio? Ili mtu aweze kutuelewa. Ili tuipate maana tushuke kidogo kwanza kwenye hilo fungu, si ndio? Nirudie alafu tushuke kidogo ili tupate unielewe ninachoenda kukielezea. Soma hapo hapo. Akiwaambia wakao juu ya nchi, ndio?
Sema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama.
Aha, akiwaambia wakao juu ya nchi, kumbuka ni utawala gani huu? Wa Marekani. Ndio inawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia yule mnyama, maana yake upapa, kumfanyia nini sasa? Sanamu au taswira. Ehe.
Ndio anasema
Ehe. Soma haraka.
akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio. Ehe.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
Tulia. Naomba ukae sasa hapo. Kuna kitu.
Hapa tunaona kwanza ni pumzi inatiwa kwenye ile sanamu, si ndio? Alafu hata ile sanamu ifanye nini? Sentensi inayofuata, hata ile sanamu inene.
Hata nene.
Unaona sasa hapa tunaanza kuona ile sanamu inene, maana yake na yenyewe izungumze. Kunena maana yake nini? Kumbuka nilielezea kwenye kinywa siku ya kwanza, mnakumbuka? Kwenye yule mnyama nilipoelezea maana ya kinywa, mnakumbuka? Nikiwa nimeelezea maana yake natambua tutapita hapo vizuri. Kinywa maana yake nini? Tulisema maana yake nini? Yule mnyama tuliyemuona alikuwa na kinywa cha nini? Cha simba. Si tunakumbuka? Tukasema kinywa ni nini? Kinywa kinasimamia nini? Kinywa kina kazi gani? Mdomo. Haya, mtoto amesema mdomo. Haya, mdomo mtoto una kazi gani? Kuongea, si ndio? Kutoa matamko, maelekezo na nini nyingine? Sheria, iwe ni ya kifo au ya nini, yote haya zinatoa, si ndio? Sasa hii sanamu inatoa matamko au maelekezo. Lazima tuijue sanamu ni kitu gani. Na huenda sanamu, wapendwa, sio na huenda, roho ya nabii itakuja tuone yani sanamu ndio itakuwa jaribu kubwa kwa Adventista. Hivi tunaelewana hapo? Yaani tunaanza kwanza kwenye sanamu. Alafu kwenye sheria ya Jumapili tutaona ni kitu gani hiki sasa ambacho kinazungumziwa kama kinafanyiwa, yani kuwa kama sanamu. Maana yake sanamu hii na yenyewe itakuwa inatoa matamko, na yenyewe itakuwa na taswira ile ile, yani na yenyewe itakuwa na tabia ile ile, itakuwa na mfanano ule ule na huo utawala wa upapa. Na Marekani anaunda kitu gani? Sasa hapa naomba twende sasa kwenye matukio ya siku za mwisho. Niliwaambia kuna kitu kilikuwa kinaitwa nini? Project 2025. Mnakumbuka? Nilisema siku ya kwanza hapa. Nikawaambia Project 2025 ilikuwa ni kitu gani? Kwa nini naita Project 2025? Ndio wameandika hivyo, Project 2025. Project 2025 nikawaambia ilikuwa inawakilisha nini? Ilikuwa ni ajenda ambayo walikuwa wameiandaa tokea mwaka gani niwaambia? 2022, ya kumwandaa Donald Trump kumrudisha tena madarakani. Ndio nilisema hivyo, si ndio?
Ndio.
Hayo ni maelezo yao, yani sio kwamba mimi nimetoa wapi. Yani kwenye hiyo neno Project 2025 ndio nimeenda nika Google nikapata hayo maelezo, sawa? Waliandaa hii toka mwaka 2022 kumwandaa Donald Trump kumrudisha madarakani. Na ajenda yao ya Project 2025 au 2025 ilikuwa ni kwamba wamrudishe Donald Trump ambaye sasa atalirudisha taifa la Marekani kwa Mungu. Hivi tunaona hicho kitu? Na juzi hapa sio muda mrefu kulikuwa na spika wa bunge wa Marekani, si ndio, ambaye anaitwa nani? Walimtoa spika mmoja wa bunge, lakini baadaye wakamweka mtu mmoja anaitwa Mike Johnson, sawa? Ambaye huyu Mike Johnson alienda kwenye kanisa la Evangelical akawakusanya wale watu, alafu akawaeleza sasa hivi tunaenda kuvunja daraja ambalo linatenganisha kati ya dini na nini na serikali. Tunaenda vizuri hapo?
Ndio.
Na ndio maana kwenye video ya juzi hapa nimekuonyesha mama mwenyewe kabisa akazungumzia habari ya dini, yaani huo kimsingi ulikuwa ni umoja wa dini na nini na serikali, kwa sababu alisema kwamba leteni nini mawazo yenu na sisi tuta yaani maana yake kanisa litaenda kupewa, yani hiyo ndio taswira sasa, uone hapo, linaenda kupewa kanisa uwezo ambao lenyewe sasa likiwa linatamka, serikali inafanyia nini kazi.
Serikali.
Hapa ndio utakuja unielewe ukienda Ufunuo 17. Kimbia haraka haraka hapo ili uje unielewe. Kwenye Ufunuo 17 Yohana alionyeshwa mwanamke wa ajabu sana hapa. Alafu huyu mwanamke tuone alikuwa amekaa kwenye nini? Hebu twende Ufunuo 17 fungu la 3.
Nasema akanichukua katika roho hata jangwani.
Yohana akiwa kisiwa cha Patmo katika gereza ili baya bovu ambalo Rumi ilikuwa inawapeleka wale wote ambao walikuwa wameshindikana.
Akapelekwa mtu wa Mungu kule. Na hapa kuna taswira tutakuja tuione pia kwamba wale wote ambao watakaosimama wanaenda kuchukuliwa hivi. Naomba tuombe kwanza ili tuelewane vizuri. Naomba tujikabidhi kwa Mungu, kwa sababu shetani hataki sana tuyafikie haya. Naomba tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa nafasi hii tena ambayo umeendelea kutupatia. Jina lako libarikiwe. Asante kwa sababu mafunuo yako ni ya ajabu ambayo umeendelea kutufunulia watoto wako. Ujumbe wa leo, kweli wa leo ambao tunahitajika kuhubiri katika ulimwengu huu ambao karibu unaenda kuangamia. Tunapoendelea kujifunza, Bwana, endelea kutakasa nafsi zetu, mioyo yetu ikajikabidhi kwako, ili tuweze kuelewa ujumbe makini na muhimu ambao bado muda kidogo kila mmoja atatoa hesabu, ataulizwa, atapimwa kuhusiana anaamini nini kuhusiana na hivi vitu. Sasa naomba tuangalie hapa kitu kimoja ambacho tunaweza tukakiona kwa haraka haraka, lakini kama tukiweza tunaweza tukakielezea kidogo. Tuone kidogo hapa kuhusiana na haya magazeti. Magazeti haya wapendwa, kwa nini natumia magazeti? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinatuonyesha kile ambacho wao wanakifanya, na haya ndio matukio ambayo tunapenda kuyapitia kwa sababu tunaona unabii huu umejengwa kabisa kwenye, yani sio kimsingi hivyo vitu vinapita tu kwenye unabii. Yani kama vile Yuda. Yuda si alitabiriwa atamsaliti nani? Ila sio kwamba Yesu alimpanga kabisa Yuda na kuweka wewe ndio msaliti. Yani hata wewe na mimi kama tungekuwa nyakati hizo tukazembea, tungeingia pale kwenye unabii ule, si ndio? Sio wote, yani mmoja. Yani iko hivi, kwa mfano, si Biblia imeshazungumzia nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Imemwandikia kabisa mbaji watakuwa ndoa atajipenda mwenyewe. Hamna, yani ni unabii. Ila wewe na mimi maana yake tusipo simama kwa Kristo tunaangukia kwenye ule ule unabii na tunaukamilisha. Hapo tunaelewana? Sasa kuna CN hili gazeti ni Catholic News, ni gazeti la Wakatoliki kabisa ambalo liliandikwa Juni 2017. Sawa? 2017 anasema hapa kichwa chake cha juu anasema huyu Donald Trump amemchora pale, huyu hapa, alafu amemwandika Mungu na Doni. Wale wenye Don huwa tunaelewa maana gani kwa Kiswahili? Don. Nini? Ni tawala? Mtawala? Ehe, yani wamemwandikia Mungu na Doni. Si unasikia watu wanaita si nini the Don, si ndio? Sasa kwa nini wanamfananisha na Mungu huyu? Kuna kitu hapa nyuma ya pazia. Alafu kuna gazeti, haya ni magazeti ya Katoliki ambayo nimekuchambulia ili uweze kuona kwamba ni magazeti ya Kikatoliki lakini yanaandika hivi vitu. Yaani gazeti la Katoliki lakini linaandika Mungu na Doni, alafu Donald Trump huyo ndo anamwandikia hivyo. Alafu hili gazeti lingine linaitwa NCR. NCR kirefu chake nini? Nimeisahau kidogo, ila hii ni kitu fulani ila Catholic Report, sawa? Ile CR ni Catholic Report, bado ni habari za wapi? Za Vatican. Anasema hivi, Ukristo bandia wa Trump ni matokeo ya kimantiki ya Mungu wa Marekani. Unaona hicho kitu? Nisikilizeni wapendwa. Anasema Ukristo bandia wa Trump ni matokeo ya kimantiki ya Mungu wa Marekani. Anasema mwanamke ameshikilia picha ya Yesu na bango kuhusu Rais Donald J. Trump wakati wa maandamano ya kila mwaka wa Machi, ilikuwa mwaka 2020. Huyo alipita anashikilia hiyo habari. Yaani maana yake kuna kitu hapa kinahusiana Trump na haya mambo. Na Trump wana sababu zao wenyewe kuwa kumwacha vile, afu tena wanamtaka aingie. Kuna kitu ambacho wanamaanisha. Sasa mimi niende kwenye utabiri wake wa kuingia.
Wengi walitabiri huko, kuna nabii mmoja kule alitabiri Marekani, sijui akatabiri na Trump. Si tulisikia habari ya Trump mara sijui yuko kwenye jukwaa akataka kupigwa na risasi, si ndio? Wangapi tulisikia ile habari? Imeenea sana, si ndio? Lakini hizi tunaona zote ni nini tu? Ni nini? Yaani ni figisu. Mzee ametumia figisu. Ni figisu. Hapa kuna vitu vinatengenezwa. Hapo kwanza kile kitendo tu cha kufanyia vile ujue kabisa kinaharibu akili za watu. Yaani watu wanakuwa na mtazamo fulani. Si unaona hata alipomaliza kupigwa pale chini alafu akatoka akanyosha mkono ameshinda. Unafikiri kile kitendo tu cha kufanya hivi tayari akili za watu zimeshafanya nini? Zimetekwa tayari. Lakini ishara nyingine inaonyesha kabisa kwamba kutakuwa na kitu kinaitwa riots. Riots kwa Kiswahili tunaweza tuwekeje? Yaani vurugu, ghasia. Yaani hiki kipindi kinaenda kuwa cha ghasia. Na wapendwa, kuanzia 2025, sisemi hapa kinabii kwamba natoa unabii, lakini kwa mtazamo wa mambo ambayo wameyaonyesha kunaweza kukawa na hatari sana, ambayo sasa watu wa Mungu lazima tujue tunafanya nini. Sasa Trump akaja na ana ajenda hii hapa ambayo anayo sasa. Si ndio anaenda kuwa rais, si ndio? Yaani kwa mtazamo wao na walivyoweka ndio anaenda kuwa rais. Kwa hata kama itatokea kwamba waweke mabadiliko, lakini mtazamo wao walioweka ni Trump kumrudisha kuwa nani? Rais. Sawa pia. Ana kitu fulani anakiita kwenye magazeti yake au magazeti mengi, kuna kitu anakisema kwamba to make America great again. Unaona hiyo sentence? To make America great again. Yaani kuifanya tena Marekani iwe nini? Yaani iwe taifa nini? Mashuhuri. Asante kwa hicho Kiswahili. Unajua kuna Kiswahili kitafsiriwa wanasema kweli, yaani kama cha pambano kweli. Huwa nakipenda sana. Yaani maana yake kurudisha utawala huu katika umashuhuri, great. Nikuulize, kuna taifa gani kwenye Biblia ambao kauli hii ni kama inajirudia, ambaye mtawala wake alisema kwamba utawala huu mkubwa mashuhuri, great? Utawala gani? Babeli. Hivi tunaelewana hapo? Yaani maana yake sasa, anza kupiga picha ambayo nilikwambia siku ile kwamba utawala wa Babeli ambao ulikuwa wa Nebukadreza, ile picha yake ya kwanza mpaka kwenye sanamu ndio hii inayoenda kutengenezwa sasa hivi. Maana yake sasa Trump anachofanya kazi ni nini? Ni kuunganisha dini na serikali na kuwa kitu hiki kimoja. Haya, juzi tu hapa sitasoma hili gazeti, ila kwenye gazeti moja hapa nimetoa video yake kule kwenye jimbo moja la Marekani linaitwa Louisiana, sawa? Wametoa sheria, walitoa sheria wakasema amri za Mungu 10 zibandikwe wapi? Madarasani. Wangapi tulisikia? Haya, zile amri 10 walizopanga wanabandika madarasani. Swali la kujiuliza, zitakuwa ni amri zipi? Sijajua bado kama wamebandika au hawajabandika, sijaipata ripoti yake, ila walitoa ripoti hiyo kwamba amri 10 zibandikwe kila darasa kwenye shule za umma na private. Maana yake watoto wanaenda kufundishwa kitu gani? Ukisikia utawala huu unaanzisha amri 10 za Mungu zifundishwe mashuleni, itakuwa ni amri za Mungu? Maana yake hapa ni maelekezo, watoto wanaenda kufundishwa kujiandaa na sanamu ya mnyama. Mamiziki tuliyoona jana, haya yote yanawaharibu watoto, ndio zile ngoma. Mtakaposikia kengele za vinanda vinubi, yani maana yake zilikuwa zinawachanganya akili. Zikikuchanganya akili, wewe unafika tu kusujudia nini? Sanamu ya Nebukadreza aliyotengeneza. Na ndio maana sasa hivi wanapiga ngoma, wanaharibu akili za watoto, wanawekewa vitu vya ajabu ili waweze kwenda kuisujudia sanamu vizuri. Tunaelewana wapendwa hapo? Na ndio maana tukaangalia kwamba kama tutaendelea watoto kuwatoa kwa Moleki, kama tulivyosoma malezi ya watoto kurasa wa 181 aya ya 3, kwamba kama tutawatoa watoto kwa Moleki akatulelee watoto sasa hivi sheria wamewekewa si miaka 2 miaka 5 wapeleke kule. Yaani maana yake Mungu hana kazi yoyote ya kulea, sisi ndio tunaenda kumlea. Maana yake wanaandaa watoto ambao wanaenda kusujudia sanamu.
Naomba hapa mnikumbushe, nitaenda kuwapa nukuu ya Ellen G. White ambayo inazungumzia elimu hii ni njia mojawapo inayoenda kutuandaa kupokea amri ya Jumapili. Nilipoisoma nilisikitika sana, nikisema hivi, kumbe haya mambo yameandikwa. Nitawaonyesha, yaani hiyo hata mnikumbushe, nikisimama pengine kwenye unabii mnikumbushe. Yaani nilishangaa mno. Taitoa, nikisoma itatuchukulia muda. Nadhani nimebakiza dakika 7. Dakika 7 hizi zinatosha kumalizia hapo hayo maelezo. Maana yake nini? Watoto wanaenda kufundishwa haya. Kuna ajenda namba 2 ambayo ilikuwa ni barua ya pili. Mnakumbuka kwenye zile barua tatu za Papa alizozitoa, ajenda ya pili iliyotolewa mwaka 2015 tulisema inaitwa nini? Nimesahau, na nitaja hapa nikamwambia muandike. Alitoa barua tatu, nikasema aliziita encyclical, nikazungumzia nikazitaja. Barua ile ya pili aliyoitoa mwaka 2015 ambayo ndio nilionyesha hapa kwenye video ya rais pia, ilikuwa inaitwaje? Jamani, haya nitawakumbusha kwa neema ya Kristo. Amen. Afu hakuwepo kabisa hapo. Yaani nimezungumzia kwamba mzee wa kanisa hakuwepo, ila ametaja hicho kitu, ila hakuwepo tulipokuwa tunajifunza wote. Mzee wa kanisa kwa sauti kubwa. Naitwaje? Laudato Si wapendwa, si ndio tulitaja hapa? Sasa hii Laudato Si wapendwa, kale ka kitabu ambako upapa umekaandaa wa utunzaji wa mazingira ambao ni ajenda marais wote duniani wameambiwa waisukume mbele, na wameitwa katika vikao vyote kuanzia COP sijui ngapi wanaitwa, na mpaka tuliona COP iliyoisha 28 wamesukuma kwenda kusema hizi ajenda. Ndio maana hata rais alipoenda kwenye mkutano wa Dodoma alikuwa anatoka kule kwenye mkutano wa COP 20, ilikuwa ni COP 20 ngapi? 27. Akafikia Dodoma pale, si ndio? Unajua nilitoa somo kabla hajaenda Dodoma, ila alialikwa. Nikamwambia na hilo somo nilitoa liko mtandao, nikamwambia watoto fulani nilikuwa nawafundisha kule. Kama ametoka kule kwenye mkutano na anafikia pale, lazima waambie ajenda alizoambiwa. Kweli alipomaliza rais akasema, hiyo video ipo mtandaoni, akasema kabisa hili siwezi kutoka bila kuambia. Akawaambia ajenda ya Papa Francis ya utunzaji wa mazingira. Hapo eti Wasabato wanaambiwa kabisa pale na rais anataja ajenda za upapa. Wasabato wanasherehekea tu, hawaeni hawashtuki. Maana yake tayari nikifanya hivi nadhani tunaelewana, si ndio? Maana yake tayari wanafungwa na ajenda hizi bila kujua kwenye utunzaji wa mazingira kuna kitu gani ndani yake. Tuliona sheria ya Jumapili. Sasa kale ka kitabu walikokatoa ka Laudato Si ndio kameagizwa kafundishwa mashuleni. Hivi tunaelewana? Na ndio maana watoto wa sasa hivi wadogo wanaanza kufundishwa masuala ya mazingira, yamewekwa kwenye vitabu. Wangapi tushaviona hivi vitabu? Vimeanza kutungwa vya mazingira. Huyu hapo watoto wao ulizeni. Huenda hamjui, wanafundishwa hizo habari sasa hizi. Simona amenyonya, nirudie tena. Watoto wangapi tumeshawahi kusoma hizo? Huko mnafundishwa. Hao hapo. Wanafundishwa hizo ajenda. Ni kile kitabu kinaenda kupitishwa huko mashuleni, watu wafundishwe. Watoto wanaandaliwa kwa ajili ya utunzaji wa Jumapili. Mzazi wa Protestant wa matengenezo, namchukua mtoto wangu naenda kumkabidhi shetani. Tuliona ile nukuu, tunawapeleka watoto kuwakabidhi kwa nani? Kwa shetani. Ilisema kabisa kuwa maadui wa Kristo, si ndio? Tunampeleka mtoto anaenda kufundishwa na shetani. Mtoto ukimpeleka huko utakuja uone tuliona ni mara ngapi kujenga tabia itakuwa ugumu mara ngapi? Tulisoma hapo wapendwa, mmesahau? Mara 10. Amina. Yaani itakuwa ngumu mara 10 kuja kumtoa huyu mtoto. Atakuja akukatae waziwazi. Tena ndio atakushtaki, atakwambia baba huwa ananifundisha hivi. Si umempeleka kule? Atakuja akushtaki. Tusipowafundisha watoto wadogo misimamo kama ya Waldenses, tukasome historia ya Waldenses. Waldenses walifundishwa, waliwafundisha watoto wao, waliupinga upapa kwa gharama yoyote.
Na kuna baadhi sasa huwa wanatumia kakipengele pale, kuna Waldenses walichukuliwa kwa wanapelekwa kwenye shule za Kirumi. Sasa huwa wanakachukulia kale ka point kwa muktadha wa nje kwamba mbona wenyewe waliwapeleka. Hapana, haiko hivyo. Wale walikuwa wameshawaandaa watoto wao, walichofanya ilikuwa ni lengo kwanza la kupeleka Injili, japo ilikuwa ni kuchukua nani fulani, ustadi fulani wa kufanyia vitu ambao walikuwa wanafanya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kupeleka nini? Injili kule. Na ndio maana walifichiwa vijizuu kwenye mifuko yao ambao hawakuweza kuona. Walipofika wakaanza kuwa wanawapa wale watoto wa Kikatoliki, wanawapa. Maana yake yule mtoto alienda amefundishwa kweli, si ndio? Na ameenda kwa nini? Kwa mission. Hata sasa hivi mimi ukiniambia hiyo bado nasema safi, si ndio? Yaani kwa mfano una mtoto sasa hivi umemwandaa kabisa kwa lengo la mission na unampeleka sehemu kwa ajili ya mission. Hajaenda kwa ajili ya kusoma apate ajira, ajiriwe huko serikalini. Wengi tunawapeleka huko ni lengo wapate ajira, sio kingine. Ndio maana mtoto anambia soma kabisa. Kwa nini watoto wamwambie soma kabisa ukapate? Wanaambia msome mkapate nini? Hawa watoto tuache, sisi ni wakubwa, tumesoma, tumeambiwa tukapate nini? Ukapeleke Injili. Tusiwe wapendwa tunafanya utani kwenye haya maswala. Yaani hili ni kweli kwamba mimi mwenyewe nimeambiwa kabisa na mzee wangu, soma mwanangu, soma. Soma, unaenda ukawe mtu mkubwa. Mpaka nimeingia kwenye ajira bado wananiambia tu mzee wangu, ongeza elimu mwanangu. Nikawaza hivi vitu ni kitu gani? Kwa ndio ila lengo huwa lipo. Lakini mwisho wa siku ninapomalizia na dakika moja nabaki. Mwisho wa siku huwa ni lengo watoto wakapate tu ajira, pesa. Lakini kama tulivyoona siku ile kwamba mtoto unaweza ukamwandalia kazi nyingine nzuri na akajipatia kipato, ila sio kwenda kule. Maana yake anaweza akajiajiri na akajitegemea. Elimu ya kujitegemea ndio ilikuwa elimu ya msingi kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kanisa. Na hii ndio ilikuwa kipindi, unajua hii jamhuri, kwa kumalizia hapo kidogo tu. Jamhuri hii mnayoiona, hizi nchi nyingi kuwa jamhuri zilisaidiwa sana na taifa la Marekani. Sisi tunaona. Ndio maana Tanzania tulikuwa na ile sera, wazee wangu watakumbuka, ilikuwa ya Nyerere, ilikuwa inasema elimu na nini? Ujamaa na nini? Ile kitu ilifanya nini? Ilifutwa, haipo. Kwa nini walifutwa? Yaani sasa hivi walifuta kwa sababu, yani ndio maana nchi zote za kikomunisti zinaandamwa sana na utawala wa Papa. Mtakumbuka masuala ya USSR, United Soviet State of Russia, ule umoja ule ulivunjwa. Lengo nini? Hawataki nchi hizi za kikomunisti kwa namna, yani kwa mfano ile njia ya, nikisema kikomunisti sijui kama tunaelewa. Hiyo unaweza tukasoma ukaelewa, hata ukipata kitabu tu unasoma. Maana yake ile kwamba yani kwa mfano kuna nchi, mfano Libya. Libya tunafahamu nchi ilikuwaje? Libya kwa mfano wazee walikuwa wakitaka, yani mzee alikuwa analipwa mshahara, si ndio? Libya ilifanywa mambo mengi sana na yule rais, lakini nini kilitokea? Rumi ikaingiza kule vita ya wenyewe kwa wenyewe, wanamuona rais mbaya. Hivi kweli unaweza ukasema hawa watu walikuwa na akili? Yaani kwamba mzee analipwa mshahara. Ukitaka kuoa kijana mwenzangu, ukitaka kuoa unaenda kulipiwa nini? Hivi hamkusikiaga hizo habari? Walikuwa wanafanyiwa hivyo, lakini Marekani haikutaka. Kwa nini haikutaka? Hawataki hicho kitu. Na ndio maana kama Tanzania, haya nitakwambia baadaye, Magufuli alipokuwa anataka kuifanya Tanzania, alikuwa anataka arudishe kule. Hawa watu wakasema hapana, haiwezekani. Haya mambo yalikuwepo tokea kwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Akina Sokoine walikuwa na ajenda zile zile. Wakasema hawa watakuja watu walipo, walikuwa wanawaondosha. Haya mambo yako wazi, tusipojifunza tukayajua, maana yake hatutaelewa. Mungu atusaidie, tutayaelewa kadiri tunavyokuwa hapa kwa neema ya Kristo. Bwana wabariki. Tupige magoti tuombe. Kama unahitaji au ninahitaji kusimama dakika hizi za mwisho, tumia dakika moja wapendwa, tuzidi kumwomba Mungu aendelee kutusaidia, atufunulie haya mambo ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Kwa hiyo tutatumia dakika moja. Omba peke yako mtoto, omba peke yako kimoyo moyo, mweleze Mungu. Alafu baada ya hapo nitaitikia Tuombe. Usikae kimya wapendwa. Narudia tena, kuna kujaribiwa kukaa kimya. Omba kimoyomoyo, mwambie Bwana atusaidie kutuandaa. Basi tuombe. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia, mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kututendea mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kweli muhimu ambazo umeamua kutufunulia watoto wako masaa haya ya mchana, dakika hizi za mwisho karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba, endelea kutufunulia Bwana, tuweze kuona dalili za nyakati na kuona kwamba hakika muda umekwisha. Tunapaswa kujiandaa upesi, kukimbia na sio kutembea, ili tuweze kuandaliwa kabla hatujachelewa. Bwana Baba yetu, tunakusihi endelea kutupatia mafunuo ya ajabu katika kambi hili, tukaweze kutoka hapa tuseme kila mmoja wetu hakika tumekutana na Bwana, na tutakaporudi majumbani tukaweze kusahihisha tabia zetu, lakini sio nyumbani tu, hata hapa tukianza kutengeneza maisha ambayo tumekuwa tukijifunza na maelekezo yako, ili jina lako Baba likaendelee kutukuzwa. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana masaa haya hata ambayo watoto wako wanapoenda kupata chakula cha kimwili Bwana, tunakuomba yote Bwana ukatutendee sawasawa na mapenzi yako. Kabariki chakula kwa ajili ya kufanya miili yetu ikaendelee kutafakari mambo matakatifu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kuamini kuwa utaendelea kuturehemu pale ambapo wakati fulani tumepuuzia kusoma maandiko na kusoma alama za nyakati. Bwana, tunaomba turehemu watoto wako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaendelea kusema tukiamini kwamba itakupendeza wewe kutupatia nafasi nyingine ili tuweze kuja kujifunza zaidi na zaidi, kwani tumeomba sio kama tutakavyo Baba yetu, bali mapenzi yako yakatimizwe katika